Na kusudi la Mungu, halafu utaona kama Mungu atakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimalizie. Sulemani katika ufalme wake, Daudi alipigana vita sana. Sulemani, Biblia inasema akapewa kustarehe. Wakati wa kustarehe kilichofanyika ni nini? Kuna watu walikuwa tu wanaenda kumpelekea zawadi. Ushakuona mtu anatajirika bila kulima, yani bila kutumia nguvu. Kinywa chake kisababisha awe tajiri. Mungu amesema atamstarehesha na ikawa vile vile. Tunamuona Malkia Sheba huyo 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 anapeleka dhahabu. Kwa Sulemani nyumbani kulikuwa na majumba ya dhahabu. Kulikuwa na vyumba vimejaa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni tajiri hajawahi kutokea wala hawezi kutokea tajiri kama yule. Kwa sababu kwake kulikuwa na vyumba vimejaa dhahabu vingi. Watu wameleta dhahabu wasikie tu hekima ya mtu yule. Sasa Mungu akikupa mwaka wa kustarehe, basi inawezekana kabisa utapumzika. Wale wachawi waliokuwa wanajaribu kukukaba hawatakugusa tena. Mungu atakuwekea ukuta wa moto kukuzunguka kwa sababu ni wakati wako wa kustarehe. Natamani iwe hivyo kwako. Walawi 25 mstari wa 5 tamalizia hapo. Biblia inasema hicho kimeacho chenyewe katika mavuno usivune, wala zabibu za mizabibu isiyopelekwa usizitunde. Utakuwa mwaka wa kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Utakuwa mwaka wa nini? Jamani, aliyenisikia naomba aseme. Utakuwa mwaka wa nini? Mwaka wa kustarehe, sio kidogo, kustarehe kabisa. Mungu akupe mwaka wa kustarehe. Inawezekana kuna vita sana umekuwa nayo, unapambana, unaona milima. Sasa Mungu akupe mwaka wa kustarehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio neno la Mungu. Fumbe macho nami nitaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu uliyeziumba mbingu na dunia, hakuna aliye kama wewe. Mbinguni hayupo, duniani hayupo, na popote kwingine hayupo. E Mungu Baba, neno lako linasema mtu akilinda mahali fulani anafanya kazi bure, ikiwa Mungu Baba akulinda mahali pale. Kumbe Mungu tunakuhitaji kwa siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, tunaomba ukatulinde. Naomba ukamlinde huyo aliyekuja kwenye mkesha, aliyekuja kukuabudu mahali hapa, e Bwana, aliyekuja kupokea mwaka mbele zako, e Mungu wa utukufu. Naomba ukamlinde yeye, linda familia yake, kamtetee Mungu uliyeziumba mbingu na dunia. Kama kuna kalenda ya kichawi inayoelekezwa kwake mwaka ujao, ninaifuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba katembee kwenye ramani iliyotengenezwa mbinguni, ramani iliyochorwa mbinguni, ramani ya mbinguni iambatane na maisha yake, e Bwana. Wewe ndo Mungu unajua kwamba mwezi wa ngapi inakuwaje na kuwaje. Yale yote mema uliyoyapanga kwa ajili yake Baba Mungu yakatokee, asiwekwa adui wa kuzuia. Ninajua kwenye kundi hili walioko mahali hapa kuna wengine Mungu unaenda kuwapa neema ya kuingia kwenye ndoa. Naomba mlango huo ufunguke kwa jina la Yesu, afanikiwe mtu huyu. Naamini wengine wanaenda kupata kazi kwa kusudi lako. Naamini wengine unaenda kuwatendea mema yote uliyoyakusudia Mungu Baba. Kama yuko anayeumwa akapone kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, asante, maana utatenda na zaidi ya kutenda. Kamtetee, kamwinue, kambariki, nguvu zako ziambatane naye usiku na mchana. Neema ya wokovu wako iambatane naye. Ninamwombea e Bwana akawe na kinywa chenye mamlaka. Akilifunga jambo linafungwa, hiyo la shetani. Akifungulia ushindi kwa kinywa chake, ushindi unafunguliwa. Yesu kamtetee huyu, kambariki, kampe maisha marefu. Uliomfungulia e Bwana kambariki, kamtetee, ukawe ni mwaka unaoambatana na kusudi lako. Na kushukuru Mungu Baba, maana yote utayatenda kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.